Mimi sijui, lakini nafasi ya kwanza Diamond. Hiyo ufe ufufuke au hutaki.
Kali zote za wana zinaendelea kubamba zaidi kupitia YouTube channel yako ya Plantamedia ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele. Of course mimi ni Tupi yule yule, kila siku naendelea kupa zile story kali ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni Plantamedia, unaweza kusubscribe, lakini vile kama hujasubscribe unaweza kusubscribe na gonga kengele, na vile vile kutufuatilia kiundani zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram plantamedia. Kuna video TBT ambayo imeendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Video hii ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anafanywa interview and of course ni kama akiwa anatoa credit zake juu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tunafahamu juzi kati tu ilikuwa ni birthday ya msanii mkubwa sana kupitia hapa barani Afrika ambaye anatokea Tandale, Bongo, Tanzania, Diamond Platnumz, tarehe 2 ya mwezi wa 10 2020. So ilikuwa ni siku yake kubwa sana. Of course tunaitem kama siku kubwa zaidi ya kitaifa kwa sababu ni mtu ambaye ni wa kimataifa zaidi, ama ni mtu ambaye anarepresent kitu kikubwa sana kupitia hapa Tanzania. So video hii ilisambaa zaidi kama mwanadada ambaye ni maarufu pia ambaye anafahamika kama Jacqueline Wolper, yeye pia aliposti video ambayo inamuonyesha kama Harmonize akitoa credit zake za nguvu zaidi juu ya star huyu wa kimziki Diamond Platnumz, ambako ukisikia hii alivyokuwa anaujua kwenye interview anasema kwamba Diamond ndio mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi, and of course kwa Bongo Tanzania Diamond ni wa kwanza. Na alipoulizwa who is next baada ya Diamond Platnumz alisema hajajua, ila yeye kwa kwake yeye alikiri kabisa kwamba Diamond Platnumz ni number 1. Hii ni TBT kabla Harmonize hajaanza na masuala ya Konde Gang, na alikuwa kupitia klabu ya WCB. Tunafahamu ni sifa nyingi sana ambazo Diamond amekuwa akipewa na wasanii kupitia klabu ya WCB ikiwemo kina Rayvanny, and especially siku kama tarehe 2 mwezi wa 10 ambaye anakuwa akikumbukia siku yake ya kuzaliwa, basi credits zinakuwaga ni nyingi sana. Unasikia huyu anasema kwamba Diamond amekuwa ni mtu wa kusaidia vijana wengi sana, mwingine amesema Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anatoa changamoto nyingi sana. Of course ni mtu ambaye amekuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye sanaa Bongo Flava, ama naweza nikasema kwenye sanaa tu kiujumla, kwa sababu tunafahamu vile ni miongoni mwa watu wakubwa zaidi ambao wameweza kumiliki vituo mbalimbali vya televisheni pamoja na radio. Hii inaenda kwa jina la Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Na tukilileta hili swala kwa hivi sasa ambako tunafahamu Harmonize na swala zima la Konde Gang, na inaonekana kama huenda wawili hawa wako sawa zaidi, lakini jambo ambalo mimi nimelinukuu zaidi, ukiangalia hata hivi sasa Harmonize mara nyingi anakuwaga anakataa sana kulinganishwa na Diamond Platnumz. Yaani mara nyingi ambako inatokea watu wanamuoji Harmonize kuhusiana na yeye kuwa sawa ni Diamond Platnumz, aidha kwenye swala za kufanya shows, aidha kwenye swala la mkwanja, ama kwenye swala lote vile, Harmonize bado ameendelea kustick na kwamba Diamond amekuwa ni yule the best of all time, yani yule ambaye ameendelea kushikilia namba moja, na haijalishi who comes next, but Diamond ameendelea kufanya vizuri zaidi kuliko wasanii wote zaidi kupitia hapa Bongo Tanzania. Na wengine kusema kwamba huenda hii ndio ikawa hata ni hofu kubwa sana kwa Harmonize mwenyewe baada ya kuondoka kupitia lebo ya WCB. Ni amekuwa akijitahidi pia kufika pale ambako Diamond amekuwa akifika, yani kufuata zile zile nyendo ambazo amekuwa akifanya Diamond Platnumz, ambaye yeye amekuwa akimpa credit kubwa sana katika muziki, ikiwemo kusign kwa lebo yake ambayo inafahamika kama Konde Gang, lakini vile kuweza kuwa na collab ambayo inakuwa ikisign wasanii wengi wengi sana. Ukiangalia miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa sign kupitia collab ya Konde Gang ni mwanamuziki Skales kupitia Nigeria. So yeye akajitahidi kidogo kuipanua na kwenda kimataifa zaidi, na tumeona Harmonize ameweza angalau kuingia hata kwenye ushindani ukidiza fulani, akiwemo hata kwenye tuzo ambazo the same Diamond Platnumz pia amekuwa akiziwania. So lakini bado ameendelea kutembelea kwenye ile ile hali ya kukiri kwamba Diamond amekuwa akifanya vizuri zaidi kuliko mwanamuziki yoyote. Nikizungumzia mafanikio ya Diamond Platnumz kwa 2020, then unaweza kuamini kwa nini Diamond still ameendelea kuwa nafasi ya kwanza kwa vile ambavyo Harmonize aliongea na hakuna mwanamuziki mwingine ambaye alikuja kuchukua nafasi yake. Kwa 2020 tu Diamond Platnumz ametoa ngoma moja official ambaye ni Jeje, and ngoma zilizofuatia kama Ongeza na hii ngoma ambayo una Haujanisumbua. Hii ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameitoa hivi juzi kati tu. Of course hizi ni ngoma ambazo hazijatoka kama official zaidi na ni ngoma ambazo hazina video. So mimi nasimama na ngoma moja tu ya Jeje, ndio ngoma ambayo ilikwenda kimataifa zaidi na kitaifa, na ni ngoma ambayo imekuwa ni kali zaidi. Ngoma hii moja ya Jeje imekuwa ni ngoma ambayo imekimbizana na ngoma nyingi sana kwa Harmonize, imekimbizana na ngoma nyingi sana kutoka kwa mwanamuziki Alikiba ambaye mara nyingi amekuwaga ndio yule ambaye anajaribiwa kushindanishwa na star wa kimuziki Diamond Platnumz, lakini of course bado tunafahamu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa na nafasi ya juu zaidi kuliko hata Alikiba ambaye kwa hivyo sasa ameendelea kuswitch kwenye game na kuingia kwenye game ambalo kina Diamond Platnumz vile wamekuwa wakilifanya.
Kwa unaweza kupata mfano Alikiba na ngoma zake tatu ikiwemo ngoma Mediocre ambayo ni ngoma ambayo inatamba hivi sasa, ile ngoma ambayo inakwenda kwa jina la So Hot, ngoma hii vile ilienda kwenye mlindoko ule ule kuwa ni ngoma fulani za kubang, lakini vile na ile ngoma ambayo Hamisa Mobetto alikuwa ameonekana kwenye video, ngoma ambayo ilikuwa ni kali zaidi kwa 2020. Nikizungumzia kwenye kitengo cha video ngoma ya Dodo. So ni ngoma ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. Ni ngoma kama tatu Alikiba amezitoa kwa 2020, lakini bado ukiendelea kuzipambanisha ngoma hizi mbili unaweza kuona kabisa bado Diamond Platnumz amekuwa akifanya vizuri zaidi. And of course tukiangalia namba ya viewers ambao wamekuwa wakitazama ngoma hizo za Alikiba zote tatu, yani kupitia mtandao wa YouTube na ukajumlisha namba yake ya viewers, yani idadi ya views ambao amekuwa akiendelea kutazama, bado Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kuwa number 1 kupitia tu ngoma yake ya Jeje ambayo imekuwa na millions of views kupitia YouTube channel yake. Na vile vile ukiangalia Jeje ni ngoma ambayo ilitoka mwanzoni mwa mwaka, lakini again mpaka mwaka huu mwishoni kabisa Diamond katika kila list za kila mwezi ambazo zinatolewa na Swahili Times za kuonyesha mwanamuziki ambaye amekuwa ni subscribers wengi, mwanamuziki ambaye ametazamwa zaidi, Diamond Platnumz anaendeleaga kuwaga nafasi ya kwanza. So unaona kabisa ile credit ambayo Harmonize alitoa ikawa ni credit ambayo ni ya ukweli zaidi kwamba no one will be like Diamond, lakini vile hamna mtu ambaye anaweza kaja kuichukua nafasi ya Diamond, labda tumpe miaka fulani hivi, labda 20, 20, 30. Of course Diamond Platnumz anaweza kadondoka kwenye ile nafasi yake ya kuwa number 1 na huenda labda akaingia hata number 2. Hii ni kwa namna ambavyo Harmonize alielezea TBT alivyokuwa ndani ya lebo ya WCB ama alivyoulizwa kuhusiana na ukubwa zaidi ama namna ambavyo yeye anamuona star huyo wa kimuziki Diamond Platnumz. Na ukaribu wa Harmonize na Diamond Platnumz ni wazi kabisa. Tangia Harmonize alipokuwa kucheka lebo WCB alikuwa anaonekana kuwa ndio yule mtoto halisi kabisa ambaye amefuata kwa baba. Tunafahamu katika watoto wote ambao lazima kuna yule ambaye atakuwa na zile zile sifa ambazo baba amekuwa nazo, lakini bado baba ataendelea kwa baba na mtoto ataendelea kwa mtoto. So Harmonize kupitia lebo WCB as the first born ya lebo WCB alikuwa akiendelea kupita mule mule ambako Diamond amekuwa akipita. Ukiangalia swala zima hata anavyojitahidi kujibrand, anavyojiweka, yani mwanamuziki ambaye anaendelea na flow zile zile, na kuna watu walifikia kipindi mpaka kuhisi kwamba huenda kuna ngoma ambazo Harmonize anaziimba wakawa wanahisi ni kwamba Diamond Platnumz mtu ambaye amekuwa akizimba, na tunaamini hata upendo ambao Harmonize alipata kucheka lebo ya WCB chini ya Diamond Platnumz akiwa kama the CEO ni upendo mkubwa sana, kuanzia Diamond Platnumz alivyomchukua Harmonize akamweka kama mwanamuziki wake akampigania again mpaka amekuwa ni mwanamuziki mkubwa sana mpaka leo hii tunamfahamu. Tunaamini kabisa kwamba ni heshima kubwa sana ambayo Harmonize inabidi aendelee kuirudisha kwa Diamond Platnumz. Na mara nyingi Harmonize amekuwa akiendelea kuonekana kwa zaidi kumshukuru Diamond Platnumz, akitolea kwamba Diamond amekuwa ni mfano mkubwa sana kwake kuendelea kusaidia vijana wengine, na ndio maana sasa tunaona Harmonize amekuwa na klabu yake ya Konde Gang ambayo amesign baadhi ya wanamuziki ambao lengo vile ni kusaidia tu kama vile ambavyo yeye alisaidiwa na Diamond Platnumz. Amekuwa mara nyingi sana akisema bosi wangu wa zamani amekuwa ni mtu ambaye amenisaidia sana, bosi wangu wa zamani ni mtu ambaye alininyanyua pale ambako nilikuwa sijiwezi. Na hata Diamond Platnumz mwenyewe alikiri juzi kati tu kwamba ni kweli kupitia yeye, kupitia klabu WCB waliinua wasanii wengi sana ikiwemo Harmonize ambaye pia alitajwa ambaye hivi sasa hayuko tena kupitia record label hiyo WCB. Na alichokisema Harmonize kimeendelea kupita kwenye macho ya watu wengi sana, na wengine huenda kuendelea kuamini kwamba huenda ili jambo ambalo limekuwa likihisiwa kwamba huenda kuna beef kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize baada ya kuondoka kuchia Kalebe WCB likawa ni swala ambalo haliko. Still kuna watu wanaamini kwamba huenda Harmonize kuondoka kupitia Kalebe WCB na kuanzisha kalebo yake ya Konde Gang ilikuwa ni swala tu la kutaka kumzima Alikiba kimziki, kwa sababu tunafahamu ilifikia namna ambako watu wengi sana walikuwa wamestick na ile Konde Gang na kusahau Kings Music Alikiba na kumsahau kabisa Alikiba, na wengi walikuwa wanaweza kumpambanisha kile ambacho Diamond anakifanya, wanamuziki Diamond Platnumz wanachokifanya, lakini vile na Harmonize anachokifanya pamoja na wanamuziki wake. So of course unaweza kuona kabisa kwa range ilikuwa ni kubwa sana. Alikiba ni kama alitupwa chini, alafu Harmonize akawa ndo kidogo anajaribu kuingia kwenye ile nafasi ya kuwa versus na Diamond Platnumz. Na tukiangalia katika hicho ambacho alikuwa amekisema, basi huenda ikawa ni swala la ukweli zaidi kwamba huenda Diamond Platnumz na Harmonize wakawa still watu ambao wako poa tu, lakini walifanya hivyo labda kibiashara zaidi ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi, kwa sababu tunafahamu kabisa hata baada ya kufanya hivi Alikiba pia amepata challenge kubwa sana katika kimziki ndani ya 2020. Amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha mapinduzi makubwa sana kwenye game lake ya kimziki ndani ya miaka 18. Alikiba kwa mwaka huu 2020 amedondosha ngoma nyingi sana ambazo vile zimekuwa ni ngoma ambazo zimependwa na watu wengi sana, ni ngoma ambazo mashabiki wengi sana Alikiba walikuwa wanatamani kuzipata kutoka kwa King Kiba.
Na nikiendelea kujazia point kwenye zile credit ambazo Harmonize amezitoa, tunafahamu hii bado ni wiki ya kuendelea kutoa credit nyingi sana za Diamond Platnumz, angali akiwa anaendelea kuwa high zaidi, akiwa anaendelea kucelebrate miaka yake kadhaa aliyotimiza siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 10. Diamond Platnumz vile amekuwa ni mwanamuziki wa kwanza zaidi kupitia Bongo Tanzania ambaye amekuwa na tunzo nyingi kuliko wanamuziki wote, na yeye ndo amekuwa ni mwanamuziki ambaye ameitambulisha zaidi Tanzania na lugha ya Kiswahili kupitia sehemu mbalimbali. So hii ni credit kubwa sana, na amekuwa ni mwanamuziki ambaye amepiga shows nyingi sana na anaendelea kupiga hadi shows za kwake mwenyewe nje kabisa ya bara la Afrika, ambalo ni jambo tunafahamu kabisa ni jambo ambalo ni gumu kidogo, lakini of course kwake imekuwa ikiwezekana. Hiyo tu ni kwa sababu ya juhudi zake, muziki wake kukubalika, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa watu, na ndio maana watu vile wamekuwa wakishow respect kutoka kwake. So haya ni maneno ambayo Harmonize aliongelea, lakini mimi ninakuwa nikikufafanulia tu zaidi kiundani kuhusiana na hizi credit ambazo Harmonize alizitoa juu Diamond Platnumz. So nini comment yako kuhusiana na hizi credit? Unaamini kabisa hii credit ambayo Harmonize alitoa kwamba hamna kama Diamond Platnumz, still Diamond yuko on top number 1, lakini vile hajafahamu bado nani ambayo yuko nafasi ya pili, yani kidiza fulani hamna hata ambaye anamkaribia Diamond Platnumz kwenye uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Unaweza ukadondosha comment yako, labda wewe ukapingana naye ukatoa list ya watu ambao unaamini wanafanya vizuri zaidi, ama unaweza ukasema credit ambazo Harmonize amezitoa ni za kweli zaidi. La msingi tu usisahau kusubscribe na gonga kile kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.